Asanteni sana.
It's an event dedicated to freedom of speech that was supposed to bring together members of both parties with members of the press.
Hili halikutarajiwa kabisa, lakini lilishughulikiwa kwa ustadi mkubwa na Secret Service pamoja na vyombo vya usalama. Hii ilikuwa ni hafla iliyolenga uhuru wa kujieleza, iliyokusudiwa kuwakutanisha wanachama wa vyama vyote pamoja na wanahabari.
And in a certain way it did, because the process unified us. Our room was totally unified. It was one way, very beautiful, very beautiful thing to see.
Kwa namna fulani ilifanikiwa kwa sababu tukio hili limeunganisha watu.
A man charged a security checkpoint armed with multiple weapons, and he was taken down by some very brave members of Secret Service, and they acted very quickly and have just released, for purposes of transparency, clarity, I've ordered it to be put out.
Niliona ukumbi uliokuwa umeungana kabisa. Kwa namna fulani ilikuwa ni kitu kizuri sana kuona. Mtu mmoja alijaribu kuvamia eneo la usalama akiwa na silaha kadhaa, lakini alizimwa haraka na maafisa wa usalama wa Secret Service. Walifanya kazi yao kwa kasi kubwa sana.
You probably have it by now. Put out on Truth and put out on many of the platforms.
Nimeagiza video ya tukio hilo itolewe kwa uwazi ili watu waone kilichotokea, ikionyesha shambulio hilo na jinsi maafisa walivyoshughulikia hali hiyo kwa haraka zaidi.
Tape showing the violence of this thug that attacked our Constitution, and also showing how quickly Secret Service and law enforcement acted on our country's behalf.
Afisa mmoja alipigwa risasi lakini iliondolewa na fulana yake ya kuzuia risasi.
They did a great job. One officer was shot, was saved by the fact that he was wearing obviously a very good bulletproof vest.
Nilizungumza naye, yuko salama, ana hali nzuri sana ya moyo. Tunamheshimu na tunampenda kwa kazi yake.
He was shot from very close distance with a very powerful gun, and the vest did the job.
Jengo hili si salama sana na ndio sababu tunahitaji kuboresha usalama katika eneo kama ikulu ya White House, ikiwa ni pamoja na kujenga ukumbi mkubwa wenye ulinzi wa hali ya juu kama vile kuzuia risasi na hata mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, yani drones.
I just spoke to the officer, and he's doing great. He's in great shape. He's very high spirits. We told him we love him and respect him, and he's a very proud guy, very proud of what he does, Secret Service agent.
Tunatoa shukrani kubwa kwa vyombo vya sheria, ikiwa ni pamoja na polisi wa Washington DC kwa kazi nzuri waliofanya.
And we looked at all of the conditions that took place tonight, and I have to say, it's not a particularly secure building.
Mshambuliaji amekamatwa na uchunguzi unaendelea. Inaonekana alikuwa mtu mwenye matatizo ya akili. Ni muhimu sana kwa Wamarekani wote kujitolea kutatua tofauti zao kwa amani.
And
Katika ukumbi huu kulikuwa na watu wa mitazamo tofauti ya kisiasa, lakini wote walionyesha umoja na upendo.
I didn't want to say this, but this is why we have to have all of the attributes of what we're planning at the White House. Actually, a larger room, and it's much more secure.
Mimi na First Lady tuliondoka kwa haraka kutoka jukwaani kwa usalama.
It's drone-proof, bulletproof glass.
Tulitaka kubaki, lakini tulifuata taratibu za kiusalama.
Even the ballroom. That's why Secret Service, that's why the military are demanding it.
Tutapanga tena hafla hiyo ndani ya siku 30 zijazo, na itakuwa kubwa na bora zaidi.
They've wanted the ballroom for 150 years for lots of different reasons, but today is a little bit different because today we need high secured.
Uchunguzi unaendelea na mashtaka yanafunguliwa dhidi ya mshukiwa.
It's probably nobody's ever seen before.
Vyombo vyote vya usalama vinafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha haki inatendeka.
But everyone owes a tremendous debt of gratitude to the courage of law enforcement.
Kile kilichotokea usiku huu ni ubaya na uzuri wa nchi hii, ubaya wa mshambuliaji na uzuri wa maafisa wa usalama waliotekeleza wajibu wao kikamilifu.
The law enforcement is working with the D.C. police. I just spoke with the mayor, and we're finished. The police chief is going to take over and discuss it also from their viewpoint.
Tunawahimiza watu wote wenye taarifa yoyote kuhusu tukio hili kuwasilisha kwa FBI.
But they also performed exactly as they were supposed to.
Kwa upande wangu, tukio kama hili huwa la kushangaza kila wakati.
And you see the attacker in different positions. You also see the attacker totally subdued and under control.
Tulisikia mlio mwanzoni, nikadhani ni kitu kimeanguka, lakini ikawa ni risasi.
So as you know, this is not the first time in the past couple of years that our republic has been attacked by a would-be assassin who sought to kill.
Ndani ya sekunde chache tulikuwa tayari tumeondolewa eneo hilo. Sitaki watu wabaya kubadilisha maisha yetu, kile tunachofanya.
In Pennsylvania less than 2 years ago.
Tutafanya hafla hiyo tena.
You all know that story.
Kuhusu sababu ya mashambulizi kama haya, mara nyingi watu wanaofanya mambo makubwa na yenye athari kubwa huwa wanalengwa.
A car beat car. Months after that, came close and really had, again, had some great work done by law enforcement.
Ni jambo la kusikitisha, lakini ndivyo ilivyo. Hatukuwa na taarifa yoyote awali kuhusu tishio hili.
But in light of this evening's events, I ask that all Americans recommit with their hearts, resolving our difference peacefully.
Inaonekana mshambuliaji alikuwa akifanya peke yake, lakini tutapata ukweli wote hivi karibuni.
We have to resolve our differences.
Kazi hii ya urais ni hatari, lakini niko hapa kufanya kazi yangu.
Okay. You have Republicans, Democrats, independents, conservatives, liberals, and progressives.
Sitakubali hofu kunizuia. Tuna nchi kubwa na tutaendelea kufanya mambo makubwa licha ya athari hizo.
Those words are interchangeable perhaps, but maybe they're not. But yet everybody in that room, big crowd, record-setting crowd.
Asanteni sana.
There was a record-setting group of people, and there was a tremendous amount of love and coming together. I watched, and I was very, very impressed by that. But First Lady and I were taken very well care of very quickly, very quickly rushed off the stage. Vice President J.D. Vance, who's here, was likewise beautifully done. He was just saying how quickly everybody acted, law enforcement, Secret Service in particular in this case, but law enforcement. Marco had the same thing. Pete was there. Pete didn't want any help. He didn't want anybody to help him. He doesn't want anybody to help him, but he did get some, didn't you? And I think you also said that it was very impressive. So with that, I'd like to ask Todd Blanche to come up, say a few words, and tell you it's already underway. The man has been captured. They're going to his apartment. I guess he lives in California.
And he's a sick person, a very sick person. And we don't want things like this to happen. I think it's very important that I say, though, and I told the representatives of the evening, they did such a beautiful job. It was such a beautiful evening. And again, they're talking about free speech in our Constitution. That's what it's all about, not just White House correspondence. It was really based on free speech in our Constitution. But I said very importantly that we'll do it again within the next 30 days, and we'll make it bigger.